Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Na wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diva the Boss Lady bana, mtangazaji wa Wasafi bana. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video yake bana, akimwonyesha yeye mwenyewe akimsifia Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady bana. Video hiyo bana ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia wa Wasafi Online, alisema maneno haya hapa, alizungumza yeye anatamani kuwa na kiuno kama cha Zari the Boss Lady au Hamisa Mobetto, na amekiri kwenda kufanya surgery ili apate shepu kama la wawili hawa Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady bana, umbo awe na kiuno nyigu, wanasema awe na kiuno dondola bana. Moja ya video hiyo ni hii hapa ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia wa Wasafi Online ili usikilize maneno ya Diva the Boss Lady. Twende ukatazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za watu wamesema nini kwenye ukurasa huo wa Diva the Boss Lady bana.
Yes, I thought about doing surgery, sweetheart. Tena surgery mimi naitaka ya kupunguza kiuno kile mama. Alafu oh, hilo. Yes, I thought about doing surgery, sweetheart. Tena surgery mimi naitaka ya kupunguza kiuno kile mama. Alafu oh, hilo.
Lakini wadau mbalimbali baada ya kutazama video hiyo kwenye ukurasa wake wa Diva the Boss Lady bana, wamekuja wakaanza kuweka komenti zao. Lakini kama huyu hapa alikuja akasema hivi, Diva kumbe mbaya hivi. Diva kumbe mbaya hivi jamani. Lakini huyu hapa, mimi ningemshauri na manyonyo yatoe kabisa, akaweka emoji za kucheka, yani eti afanye surgery za manyonyo kweli. Lakini huyu hapa alikuja akauliza hivi, hivi ukifanya surgery unazaa eh? Ukifanya surgery unazaa? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba makeup shikamo, makeup shikamo, anatisha ka kumbe ndo alivyo. Makeup shikamo, anatisha ka kumbe ndo alivyo. Ehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba apunguze na sura, maana ni kubwa yafika kilo 10. Eh? Akafanya na surgery ya sura jamani, wabongo. Hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alafu atazaa lini, maana tunaona anarudi utotoni. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona macho yake kama koroboi, mbona macho yake kama koroboi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu sio Diva nyie, huyu sio Diva nyie, akaweka emoji za kucheka. Mbona mweusi? Huyu sio Diva nyie, mbona mweusi, shikamo makeup eh. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba atengeneze na meno hayo eh. Atengeneze na meno hayo, mbona rangi haieleweki. Lakini huyu hapa alisema mbona rangi haieleweki. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba asisahau na sajali ya hilo pua kakujua du. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbe ndo alivyo hivi uwi. Kumbe ndo alivyo hivi uwi. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila huyu mama mbaya jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba na alivyompana hicho kiuno mpaka kiwe hivyo atasala sana, na alivyompana hicho kiuno mpaka kije kiwe hivyo atasala sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Diva mweusi da, alafu akisogelea kamera sura mbaya sana. Diva mweusi alafu akisogelea kamera mbaya sana eh? Watu wameweka komenti zao hapo chini, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sura lake jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kasha zeheka sasa, kumbe ka makeup kana mstiri. Sorry, alisema kwamba kashazeheka sana, kumbe ka makeup kana mstiri, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba akatafute mtoto viunoni, kwani hawa wenzie wamezaa kwanza ndo wakafanya surgery. Atafute mtoto kwanza. Wenzie wamezaa kwanza ndo wakafanya nini surgery. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wamuulize Sindika na Wema, wamuulize Sindika na Wema. Alikuja akasema sauti huyu kiumbe redioni tofauti kabisa na hii sauti ya huyu kiumbe redioni tofauti kabisa na hii, lakini kumbe ni mweusi. Watu wameweka komenti zao hapo chini, na wewe nakusiweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.